Kama wewe ni mmojawapo wa changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, basi hebu nisikilize vizuri zaidi. Huenda kuna dawa ukaipata na ikakusaidia sana kuhusiana na tatizo lako la upungufu wa nguvu za kiume. Usije ukamkimbia mwanamke ambaye unamhitaji sana. Usije ukakimbiwa na mwanamke ambaye umepanga naye malengo makubwa na malengo mengi sana, kwa sababu unashindwa kuperform vizuri pindi unapokuwa naye wakati wa uwanja katika kipindi cha kushiriki tendo la ndoa. Sasa kama una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, leo nitakupatia dawa inayoweza kumaliza changamoto yako vizuri kabisa, na ukajikuta unarudi katika ile hali ambayo uliyokuwa nayo mara ya kwanza. Wanaume wengi wana changamoto hii ya upungufu wa nguvu za kiume kwa sababu mbalimbali. Wapo wenye sababu ya kimaradhi ambao wamepata maradhi na imewasababishia kuweza kupata tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, lakini wapo waliojichua na kutumia madawa ya kubusti na kuweza kuharibu mishipa yao ya damu inayopeleka damu vizuri, inayopeleka damu katika mfumo wa uzazi na kuweza kusababisha kusinyaa ama kutanuka, na hivyo kusababisha kwamba kutokupeleka damu ipasavyo, hivyo inawasababishia kupata tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Sasa acha nikuelekeze dawa itakayoweza kumaliza tatizo lako. Kuna vitu vitatu ama vinne ambavyo ukivipata vina uwezo wa kumaliza tatizo lako la upungufu wa nguvu za kiume. Kwanza, tafuta tende kavu, maua ya chikichi, ambat soda na unga wa uwatu. Vitu vinne hivi utavichambua vizuri. Baada ya kuvichambua utavichemsha kwa pamoja. Ukishachemsha chemsha kwa dakika 10 mpaka 15. Baada ya hapo utaipua, kisha utachuja. Baada ya kuchuja, tafuta asali na maziwa fresh, changanya pamoja, kisha anza kutumia. Tumia mchanganyiko huu kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Utaweza kuona maajabu yake, ama utaweza kuona jinsi gani inavyoweza kukuletea faida nzuri katika upande wa mwili wako. Lakini pia nijue umeathirika katika engo ipi. Unaweza kwenda mara ya kwanza na unashindwa kurudia mara ya pili, ama unaweza kwenda mara ya kwanza, mara pili na mara tatu, lakini inakuwa hauchukui muda mrefu unamaliza, na mwenza wako kumwacha bado anahitaji ili na yeye aweze kumaliza. Sasa kama una changamoto hiyo, basi tumia huu mchanganyiko alafu uweze kuona jinsi gani unavyoweza kurudi katika hali nzuri, kwa sababu kama ulishawahi kufanya masturbation au kutumia booster, maana yake itakuwa umeweza kuathiri misuli pamoja na mishipa ya uume. Lakini kama una maradhi, mfano tezi dume, kisukari, pressure ama hernia, hiyo nayo mara nyingi huwa inaharibu. Kwanza huwa inashusha homoni ya testosterone, ile homoni ya mwanaume, lakini pili huwa inashusha misuli ya mwanaume kuwa inasinyaa na kuweza kusababisha wakati mwingine mwanaume anakuwa maumbile yake yanasinyaa, yanakuwa yanarudi ndani kama ya mtoto, hivyo kuweza kumsababishia mwanaume kuto kujiamini na wakati mwingine kukosa ile hamu ama hisia ya kushiriki tendo la ndoa. Hivyo unaweza ukatumia dawa hiyo na ukaweza kuona jinsi gani unavyoweza kuperform vizuri kabisa katika upande wa tendo la ndoa. Mimi ni mshauri wako ninayekushauri kila siku. Kama ukishindwa kuandaa tiba hiyo, basi ipo tiba ambayo mimi nimeshaiandaa vizuri kabisa na ninaweza kukupatia popote pale ulipo Tanzania ama nje ya Tanzania. Sasa kama unahitaji hiyo tiba, basi unaweza ukanitafuta kwa namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Mimi ni mtaalamu wako ninayekushauri kila siku kuhusiana na swala la tiba. Usisahau kunifollow, nitakufollow back.